Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili katika kipindi chako cha Dini na Maisha. Leo hii tukiwa tupo katika siku ya Ijumaa, ni katika mwezi wa mfungo sita, tukiwa tupo katika siku ya mwezi 8. Ni mwezi ambao waliozaliwa Habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi cha Dini na Maisha leo hii tunakuletea historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru, lakini unaweza ukashiriki kwa kupitia namba ambazo zinapita katika runinga yako kwa kupiga simu au kutuma SMS, nasi tutaweza kushiriki nawe. Nikiwa na mgeni wangu ambaye ndio mzungumzaji mkuu ambaye ni Sheikh Haruna Matambo. Sheikh Haruna, karibu sana katika studio hizi kwa mara nyingine, sababu ni mgeni ambao umezoeleka sana.
Naam. Naam, shukran.
Na wasalimie kwanza watazamaji wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa New Africa TV, ni waamkie kwa maamkizi mema ya Kiislam, maamkizi ya watu wa peponi, kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikiitikia kwa niaba yenu salamu ambayo iliyotoka kwa shehe wetu Haruna Matambo, ambao yeye leo hii ndio tutakuwa tunazungumzia masuala historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Haruna, washekhe mbalimbali na washuara wanatuambia kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema dhamma al-ilahu ismu nabii ila ismihi, kwamba wakaenda mpaka idha qala fi khamsi almuadhdhin ishhadu fa dhu arsh mahmud wa hadha Muhammad.
Naam. Alaihi wasallam. Naam. Naam.
Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Leo hii ambayo leo nataka tuweze kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nategemea watazamaji wapo sambamba kabisa kuweza kuijua histi na historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kabla hatujaweza kuingia katika historia, tunajua kwamba Mtume Muhammad ameshazaliwa siku nyingi sana, miaka mingi, na akaifanya kazi ya kueneza Uislamu ambako mpaka sisi leo hii ni Waislamu.
Naam. Naam.
Sasa kuna umuhimu wote unauona wa kuweza kuizungumzia historia yake kwamba mtume alizaliwa mwaka fulani, ilikuwa hivi, wakati mtu tayari kashazaliwa, kwa nini tuzungumzie vitu vingine? Je, kuna umuhimu wote kuweza kuzungumzia historia yake na kujua mambo yake mbalimbali?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu mtangazaji, ndugu yangu Bwana Kanduru, hilo ni swali zuri, lakini sio zuri tu, bali lina umuhimu wa kipekee.
Naam. Naam.
Je, kuna umuhimu wa kuifahamu historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam?
Alayhi wasallam.
Sio umuhimu tu, kwa sababu swala la kufahamu historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapozungumzia sira, unapozungumzia historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ina maana ni kule kuzaliwa kwake mpaka anapewa utume mpaka anakufa.
Sallallahu. Naam.
Kwa hivyo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja ametufundisha Uislamu, basi ni vizuri, ni lazima Muislamu ajue sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya kujua hukumu, mambo ya msingi yale katika dini, basi lazima afahamu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hata kuna matukio huwezi kuyafasiri bila kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo huwezi kuishi ndani ya Uislamu bila kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Vipi aliishi na watu aliishi na watu wasiokuwa Waislamu?
Naam.
Vipi aliishi nao? Vipi alioa? Vipi aliishi na wakeze? Vipi? Kwa hivyo huwezi kufahamu Uislamu, lazima urudi kwenye historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana.
Tukizungumzia kwamba kwa umuhimu ambao umeuelezea, na hata mimi sasa hivi nakiri kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuiangalia historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Lakini tumeona watu wengi wanazisahau historia, mashehe wengi hawazizungumzii, wanakuja kuizungumzia katika mwezi kama huu waliozaliwa Mtume.
Naam. Naam.
Je, katika sheria ya dini ina maana imehusishwa kwamba historia za Mtume zisomwe katika mwezi wa mfungo sita ambao Mtume kazaliwa au vipi?
Naam. Kiukweli labda tu ni kwa sababu ni mwezi ambao amezaliwa, basi wanaona ni vyema kwa kukumbusha umma yale matukio ambayo au historia nzima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam.
Lakini Haja ipo kubwa sana kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, historia yake katika siku zote, na lazima yale maisha au ile historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuilete katika maisha yetu Waislamu kwa siku zote, tusisubiri tu muda maalum.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Naam.
Naweza nikakuambia mpenzi mtazamaji, huwezi ukampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama itakuwa haujamfahamu. Hasan al-Basri alimfahamu Mtume kisha akasema, naam sara taifu man ahwa fa arraqani walhubu ya'taridhu ladhati bil alami. Turudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nahitaji tufahamu nasaba ya mtume, sababu unajua mtume ana upande wa baba yake alafu ana upande wa mama yake.
Naam. Naam.
Kwa kuwa umetuambia kuna umuhimu wa kuweza kufahamu wa historia ya Mtume Muhammad, sasa nataka utufahamishe nasaba ya upande wa baba na nasaba ya upande wa mama ili tuweze kuendelea na mambo mengine.
Naam. Naam. Ama tukija katika upande wa nasab ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukija katika upande wa baba yake ni Muhammad ibn Abdullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib.
Alaihi wasallam.
Na tukija katika upande wa mama yake anaitwa Aminatu bintu Wahab. Hii ni kwa iktisar, lakini kiukweli wanachuoni wamegawa ile silsila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu kuu tatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ile nasab ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa kwa upande wa baba wameigawa sehemu kuu tatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sehemu ya kwanza ni kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa Adnan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni mutafaqu alaihi, watu wa sira wamewafikiana kwamba iko sahihi ile silsila yake, ile cheni yake ni kwamba hakuna tatizo. Lakini kuna sehemu ya pili ambayo ni kutoka sasa mafauka Adnan, yani min Adnani ila Ibrahim alayhi salam, kwamba kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inakwenda chini yake mpaka kufikia kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Lakini pia sehemu ya tatu, hii sehemu ya pili ina ikhtilafu.
Naam.
Wapo wanaosema kwamba hapana, hapa kutoka kwa Adnani mpaka kwa Ibrahim kuna maelezo mengine hapa hayako sawa sawa.
Hapo sahihi.
Lakini pia kuna sehemu ya tatu, mafauka Ibrahim, min Ibrahim ila Adamu alayhi salam, kwamba kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Ibn Abdillah, Ibn Abdul Muttalib imekwenda mpaka kwa Adamu alayhi salam.
Alayhi salam. Naam.
Hii kwa kweli hapa kuna fihi nadhar.
Naam.
Kiukweli hii haikukaa sawa sawa na chuoni wa sira wanatueleza hivyo. Kwa hivyo nasab kiufupi ni hivyo, japo tutakuja kuelezea kwa urefu zaidi.
Tumeona pindi anapozungumziwa historia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona wanatajwa mababu wengi sana, na mpaka wanapokuja kumtaja upande wa mama yake wanatuambia kwamba babu wa Mtume upande wa mama na babu wa Mtume upande wa baba wamekutana katika babu watano, babu yao watano.
Naam. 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 Naam.
Hii inaonyesha Mtume anatajwa historia, yani siri ya nasaba yake mpaka watu 10 na zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nikirudi kwako Sheikh Haruna, unaweza ukanitajia nasaba yako kama watu 6 hivi?
Naam. Naam, mimi naweza nikakutajia, hapana shaka.
Na kuna umuhimu wote unauona katika kujua nasaba nyingi kubwa zaidi?
Naam, kwa hakika kuna umuhimu mkubwa sana, kuna umuhimu mkubwa sana, na wazazi wawafundishe watoto wao nasab, yani ile cheni kwamba mimi baba yangu ni fulani, na huyu naye baba yake ni nani. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana. Sidhani kati yetu sisi kuna mtu anaweza akafikisha majina zaidi ya 10. Sana sana amejitahidi mtu 10 kurudi chini. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana.
Sasa hivi tunafupika tu kwamba Haji Mukhtari Kanduru, kwa tunaacha kote tunaishia jina la ukoo la Kanduru, yale majina mengine yale kati inakuwa hatuna umuhimu nayo zaidi.
Naam. Naam.
Umetuambia kwamba Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasabu yake ilienda kwamba kuanzia Abdullah mpaka kufika kwa Adnani.
Alayhi wasallam.
Hii ni muttafaq, hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ameweza kuiafiki zaidi.
Alayhi wasallam. Naam. Naam.
Kuanzia Adnani kuelekea mpaka tunamkuta Nabiyullahi Ismail, hii ambayo natuambia ikhtalafa fihi, kwamba ndani yake kuna fihi nadhar, kuna mashaka mengi sana.
Naam. Nabii Ibrahim alayhi salam.
Hata Mtume mwenyewe baadhi ya mashekhe nasikia wakisema, amesema mwenye kuleta nasabu kuzidia hapo, hata Mtume mwenyewe anamkataa kwamba hamuungi mkono katika hilo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa unaweza kutuambia hii, kutuelezea kidogo mnasaba wa Mtume na Nabiullahi Ismail
Naam. Kwanza tunapomzungumzia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa min al-Arab, yeye ametokana na Waarabu, na wanachuoni wa tarikh au wanachuoni wa sira, wanachuoni wa historia wameyagawa mataifa ya Waarabu katika sehemu kuu tatu.
sallallahu alaihi wasallam?
Na kabla sijazungumzia haya makundi matatu ambayo wanachuoni wamejaribu kuyagawa, kwanza tumesema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama min al-Arab, yani ametokana na Waarabu.
Sallallahu alaihi wasallam,
Kwanza tulifahamu hili neno al-Arab.
la Arab,
Ma maana al-Arab? Ni kwamba neno hili la al-Arab ni kwamba tunaweza tukasema maana yake ni jangwa.
jangwa.
Ni jangwa, au tunaweza tukasema ni ardhi kame, allati la maa fiha wala nabat. Ni ardhi ambayo haina maji, ni ardhi ambayo haina mimea. Sasa kwa hivyo wale watu walioishi katika eneo hilo pia wakaitwa ni Waarabu. Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba kuhusiana na historia hii ya Waarabu, sasa wanachuoni wamegawa katika makundi makubwa matatu. Kwanza kuna al-Arabu al-Baida.
Kwa kabla hatujafika huko hapa kwenye Waarabu, umenikosha kidogo, sababu inawezekana na mimi nikawa ni Mwarabu, kwa sababu umetuambia jangwa ni ardhi ambayo haikai maji, lakini tuna majangwa Tanzania tunaita jangwani, ni sehemu ya kukaa maji.
Naam. Naam. Naam, haina maji. Naam.
Inakuwaje?
Ni sehemu
Tunaposema jangwani Tanzania ni sehemu ambayo ikija mvua kuna kaa maji mengi sana, kila jangwa ipo hivyo vipi?
Hapana. Tunaposema kwamba al-Arab tunakusudia kwamba ni ile ardhi ambayo ni kavu, sawa, haina maji wala haina mimea. Sasa kule kwenu ukipanda vitu vinamea, lakini sehemu hizo mpaka umwagilie, ufanye nini, ufanye juhudi kweli kweli. Sidhani kama kule kwenu Tanzania kuna ukame wa kiasi hicho. Naam.
Basi twende moja kwa moja katika mgawanyiko wa Waarabu. Umesema wamegawanyika katika aina tatu.
Naam.
Ni aina gani na Mtume ananasibikana katika Waarabu wa aina gani?
Aha, kama nilivyosema kwamba Waarabu wanachuoni wamegawa mataifa ya Waarabu katika sehemu kuu tatu. Kwanza kuna al-Arabu al-Baida. Hawa ni wale Waarabu ambao walioangamia. Ni Waarabu ambao kiukweli historia yao haikupatikana sawasawa, kama vile Ad wa Thamud na wengineo. Lakini kuna kundi la pili, al-Arabu al-Ariba. Hii ni wale Waarabu wa asili, Waarabu wa asili ambao uzao wao umetokana na Yashjub ibn Ya'rub ibn Qathan. Alafu kuna kundi la tatu ambao ni al-Arabu Musta'riba. Hawa sasa ndio ni Waarabu waliostaharabika na ndio anatokana na tunaweza tukasema kwamba hawa wanaitwa al-Arabu al-Adnaniya, ambao ndani yake sasa anapatikana Ismail alayhi salam.
Alayhi salatu wassalam.
Kwa hivyo Waarabu hawa waliostaarabika ndio asili yake sasa ni Ibrahim alayhi salam, ambapo tunakuta katika historia kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa Iraq, lakini pia alichagua kituo chake kama cha dawa ndani ya Palestine. Palestine ina historia kubwa sana na Uislamu.
Naam.
Na kama tunavyojua pia Nabii Ibrahim alayhi salam alishawahi kufika ndani ya Misri.
Salatu wassalam.
Lakini pia Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa na mkewe Hajir, mama Hajir. Huyu baada ya kupata mtoto ambaye ndio Nabii Ismail alayhi salam, Sara pia ni mkewe Ibrahim alayhi salam, alifanya wivu kidogo.
Ismail. Naam.
Kwa hivyo ikambidi sasa Nabii Ibrahim alayhi salam aweze sasa kuwaondosha huyu Hajir na Ismail alayhi salam kuelekea Hijaz, kuelekea Maka huko. Kwa hivyo akawaacha katika jangwa, akawaacha na tende kiasi, akawaacha na maji kiasi, sehemu ambayo kiukweli hakuna watu. Kwa hivyo yeye akarudi zake Palestine. Kwa hivyo Nabii Ismail alayhi salam akakaa hapo na mama yake Hajar.
Naam.
Baada ya muda fulani, tunaona katika historia mama Hajir alipokuwa chakula kimeisha, mtoto analia, maji hakuna, anahangaika huku na kule kutafuta angalau labda ataona msafara waweze kupata nini, waweze kupata msaada wowote ule. Kwa hivyo ikawa Nabii Ismail alayhi salam wakati yu mtoto bado, pale mahala alipokuwa amemuweka, akawa analia huku akisagasaga ile miguu yake katika ardhi, ikapatikana chemchem ya maji ya Zamzam.
Alayhi salatu. Allahu akbar.
Kwa hivyo hii ni historia tunafanya in short, kwa ufupi.
Kwa ufupi, naam.
Kwa hivyo hapo ikapatikana maji ya Zamzam.
Sheikh Haruna, tutaweza kurejea baada ya muda mfupi, lakini hebu tupate mapumziko kidogo.
Naam, inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, tupate mapumziko machache kisha tutaweza kurejea. Karibu kwa mara ya pili mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Dini na Maisha. Leo hii tukiwa tunaangalia historia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama unavyofahamu kwamba mwezi huu ndio mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kuzaliwa, nasi hapa leo tunaweza kuiangalia historia yake nikiwa na shekhe gwiji kabisa ambaye ni Shekhe Haruna Matambo. Unaweza kushiriki nasi kupitia namba ambazo zinapita katika runinga yako, pasi na kusahau upo nami mtangazaji wako Haji Kanduru. Sheikh Haruna, tulikuwa tupo katika swala zima la kuangalia tukimwangalia Mtume Muhammad unasaba wake pamoja na Nabiullahi Ismail, sababu hatuwezi kumpata Ibrahimu isipokuwa lazima tumpate Ismail.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Kama tulivyoweza kuangalia huko ulikotoka, kuna sehemu ambayo iliweza kuishia Nabiullahi Ismail akiwa yupo Maka wakati yupo ni mtoto kabisa.
Naam.
Unaweza kutuambiaje kama ilikuwaje mpaka mtume ananasabika na Nabiullahi Ismail?
Naam, na ndio maana nilijaribu historia kidogo, kwa sababu huwezi kumzungumzia moja kwa moja Nabii Ismail alayhi salam bila kumzungumzia baba yake Nabii Ibrahim alayhi salam.
Naam. Salam. Nabiullahi Ibrahim. Salam. Naam.
Kwa hivyo vipi alifika Maka Nabii Ismail alayhi salam? Ni kwa namna ambayo Nabii Ibrahim alayhi salam namna alivyokuwa amewaweka pale yeye na mama yake. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alayhi salam akawa anatoka anafunga safari kutoka Palestine kuja Maka kwa ajili ya kuangalia familia yake, yani Hajir pamoja na mtoto wake Ismail alayhi salam.
Ismail.
Kwa hivyo wanachuoni wa historia hawakuweza kudhibiti ni mara ngapi Nabii Ibrahim alikuwa amefanya safari ya kuja pale Maka kwa ajili ya kuja kuangalia, lakini wamedhibiti kama safari nne hizi ambazo Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa akija akiwaangalia. Kwa hivyo wakati wako pale Hajir na Ismail alayhi salam, kulikuwa na watu ambao walikuwa wakiishi kando kando mwa Hijaz.
Naam.
Kabila hili likaja pale likakaa likaweka makazi kwa idhni ya mama Hajir. Kwa hivyo kabila lile sasa likawa Nabii Ismail alayhi salam anajifundisha lugha kutoka katika kabila hili la Jurhum. Jurhum hili ni kabila ambalo limekuja kufanya makazi pale. Kwa hivyo naam, kwa hivyo wakawa wanaishi pale na wao na hivi.
Pamoja na Nabii Ismail
Kwa hivyo hili kabila lilimpenda sana Nabii Ismail alayhi salam, ajabahum, walimpenda sana.
alayhi salam.
Lakini baada ya kumpenda sasa tayari kijana ameshakuwa ni kijana, basi zawajuhum ra'ata minhum, wakamuozesha mwanamke kutoka kwao.
Naam.
Kwa hivyo na mamake tena Nabii Ismail alayhi salam akawa amefariki. Lakini ala kulli hali, baada ya kuoa Nabii Ibrahim alayhi salam akawa amekuja Maka, akakuta kijana ameshaoa ambaye ni Nabii Ismail alayhi salam.
Nabii Ismail, naam. Ismail.
Alipokuja akakuta, hakumkuta Ismail, akamkuta mkwewe, tunasema mkwe, yani mke wa mwanawe.
Naam. Wa mtoto wake.
Alipouliza habari za maisha vipi hapa na nini, yule mwanamke kiukweli akaanza kumshtakia sana, bana, hapa maisha magumu na hivi na vile na hivi. Basi Nabii Ibrahimu alayhi salamu akamwambia kwamba akirudi Ismail mwambie abadilishe kizingiti cha mlango wake.
Naam. Kizingiti cha mlango.
Kizingiti cha mlango wake akibadilishe.
Naam.
Kwa hivyo Nabii Ismail alayhi salam alivyorudi, alivyopewa taarifa hiyo, akafahamu kwamba babake amekusudia huyu mwanamke hafai, amuache.
Naam.
Kwa hivyo Nabii Ismail alayhi salam akamwacha mwanamke huyu.
Kwa sunna ya kuachana imeanza siku nyingi tu ile.
Naam, Uislamu uko katika masala ya kuacha ni jaiz. Naam. Kwa hivyo baada ya hapo sasa Ismail alayhi salam akamuoa binti ambaye baba yake ndio mkuu wa kabila hili la Jurhum.
Kwa hiyo mke wa kwanza kabila lile lile na mke wa pili naye akaja kumoa katika kabila lile lile.
Naam, ni kabila lile lile. Baada ya hapo Nabii Ibrahim alayhi salam alifanya tena msafara kutoka Palestine kuja Maka. Akaja akakuta ya kwamba Ismaili alayhi salam hakumkuta. Akamkuta mkewe Nabii Ismail, akaongea naye, vipi hali ya maisha na nini. Basi mkewe Ismail alayhi salam akamshukuru Allah, akaeleza kwamba ni mambo mazuri. Nabii Ibrahim anamwambia mkewe Ismail kwamba mwambie huyu bana akirudi kwamba aimarishe kizingiti cha mlango wake.
Nyumba yake na mlango wake.
Kwa hivyo hapa alikuwa anamaanisha kwamba naam, huyu anani. Tunajifunza nini hapa? Si kwamba labda, ndio maana nikasema kuna umuhimu sana wa kujua historia.
Naam, historia yake.
Maisha ya mke na mume hayafai mke akaanza kutangaza shida ovyo tu hivi na hivi. Unajua sisi bwana hapa. Basi amekuja kaka tu wa mume wake au baba wa mume wake, sisi hapa hatuli, tunashindia kitu kadhaa na hapana, huu sio utaratibu.
Huenda ndo utapata msaada kule, huenda ukapata msaada wa aina fulani.
Sio kila kitu ueleze.
Naam.
Kitu kikubwa kinahitajika ni subra.
Naam.
Naam, kwa hivyo Nabii Ibrahim alayhi salam akamwambia Nabii Ismail kwamba aimarishe kizingiti cha mlango wake. Kwa hivyo alipokuja tena mara nyingine ya tatu, hapa sasa akakutana na Nabii Ismail. Yani Ibrahim alayhi salam akakutana na mwanawe Ismail alayhi salam, akamkuta mwenyewe yuandaa vifaa vyake kwa ajili ya kwenda mawindoni. Hapo sasa wakafurahi sana, wakatendeana mambo mema kama ambayo yanastahiki kutendeana kati ya baba na mtoto wake.
Na mtoto wake
Na hapa sasa ndiyo wakaweza kuijenga Kaaba, wakaweza kunyanyua zile nguzo zake Kaaba. Kwa hivyo hii ni safari ambayo walikutana kati ya Nabii Ibrahim alayhi salam na Ismail alayhi salam.
alayhi salatu. Sasa tukiogopea muda huenda ukatuacha zaidi, tuna huyu Nabii Ismail aliweza kuwa na watoto wangapi ambao mtoto mmoja wapo tukaja kumnasibisha moja kwa moja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam. Naam, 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 naam. Wallahi ni swali zuri. Allah tabaraka wa taala alimruzuku Nabii Ismail alayhi salam takribani watoto 12.
12.
Watoto 12. Kwa hivyo katika hawa watoto wa 12, watoto 12 wengine waliweza kutawanyika. Waliweza kutawanyika sehemu mbalimbali, lakini kuna huyu anayeitwa Qaidaru.
Naam, Qaidar.
Qaidar
Naam.
ni wao waliweza kubaki pale katika Maka, wakawa wanafanya biashara kutoka Yaman na kwenda huko Sham, yani sasa hivi tunasema Syria, sio?
Naam.
Na sehemu nyinginezo. Kwa hivyo walikuwa wakifanya biashara. Kwa hivyo kizazi chao sasa kikawa kimeenea na huyu sasa Qaidaru ibn Ismail huyu falam yazal abnauhu bimaka, hawakuacha kubakia pale Maka.
Maka.
Yatanasaluna hunaka hatta kana minhu Adnani, mpaka sasa kutokana na kizazi hiki akapatikana nani?
Nabiullah akapatikana Adnani.
Akapatikana huyu Adnani.
Naam.
Na huyu Adnani ni babu wa 21 wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo hapa ndio tumeangalia ile silsila yake.
Naam. Naam, ya Mtume Muhammad
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokana vipi? Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam chimbuko lake ametokana na Nabii Ismail alayhi salam, kutokana na watoto wake ambao huyu Qaidar kizazi chake ndio amepatikana huyu Adnani.
alayhi salatu wassalam.
Kwa hivyo huyu Adnani ni karibu ni babu wa 21 katika mlolongo wa ukoo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
So na naweza nikasema kufikia hapa niweze nikushukuru, japokuwa tunaendelea, lakini nishukuru kwa historia nzuri ambayo mtazamaji na imani ameweza kufaidika vizuri kabisa.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, nahisi mpaka hapo umeweza kufaidika na umeweza kupata jina kubwa kabisa na jipya la Qaidar ibn Ismail, ni miongoni mwa sile ya mababu zake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, nikudi kwako tena.
Naam.
Tumezoea sisi Tanzania au sehemu nyingine tuna kitu tunaita makabila. Kwamba wasikia huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani.
Naam. Naam.
Hatujasikia hapo ukimwelezea mtume kwamba mtume ni kabila fulani. Yeye je, hana kabila au ana kabila lake maalumu fulani?
Naam, ni sahihi. Ama kuna makabila yako mengi, lakini biikhtisar ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ni Mkuraishi.
Mquraish.
Naam.
Sasa nikudi moja kwa moja kwako, na sasa tuingie, tupo katika historia au mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaambiwa mwezi huu ndio aliweza kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam.
Nahitaji sasa uweze kutuambia siku gani mtume alizaliwa, mwaka gani mtume alizaliwa, na sehemu gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo siku hiyo na sehemu hiyo aliweza kuzaliwa mtume wetu.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Ndugu mtazamaji wa New Africa TV, manake kabla hujaingia katika kuzaliwa moja kwa moja lazima kuna vitu hapa katikati, japokuwa hatuwezi kuvizungumzia vyote.
Naam. Naam.
Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abdullah, lakini kuna babu yake anaitwa Abdul Muttalib.
Sallallahu alayhi wasallam.
Huyu Abdul Muttalib alimchagulia mwanawe Abdullah,
Alimchagulia, hajachagua.
alimchagulia.
Naam.
Sawa bana, japokuwa vijana siku hizi hawapendi kuchaguliwa na wazazi wao.
Mimi nitachaguliwa inshallah.
Alimchagulia Amina bintu Wahab ibn Abdi Manaf ibn Zuhra. Kwa hivyo huyu ndio mwanamke ambaye Abdul Muttalib aliona kwamba anafaa kuwa mkwe wake, anafaa kuwa mke wa mtoto wake Abdullah. Kwa hivyo tangia hapo Amina akapewa heshima kubwa, mwanamke ambaye mwenye nafasi ya kipekee. Kwa hivyo baada ya hapo kuoana, maisha yakaanza kati ya Abdullah na Amina. Baada ya hapo ndipo akaweza kupatikana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anazaliwa, ni kwamba Abdullahi baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa tayari ameshafariki.
Amefariki.
Wakati Mtume anazaliwa, Abdullahi tayari ameshafariki.
Naam.
Ipo kauli inayosema kwamba hapana, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazaliwa baba yake bado hajafariki kwa miezi miwili hivi. Yani Mtume alipozaliwa, baada ya miezi miwili
Babake.
Mtume kuzaliwa, babake ndio anafariki. Lakini
Kauli kuna kati ya kauli hizo mbili tunataka ni ipi kauli ambayo ina nguvu zaidi?
naam, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazaliwa baba yake tayari ameshafariki, wakati alikuwa anatoka katika msafara wa kibiashara kutoka Sham, wakati anarudi Madina akapatwa na maradhi akawa amefariki.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo tunarudi sasa katika swali lako la msingi, alizaliwa siku ipi? Mwezi upi? Ama kiukweli siku iko wazi kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwa nini unafunga siku ya Jumatatu, akasema kwamba ni siku aliyozaliwa.
Sallallahu alayhi wasallam. Tutaweza kurejea kwako baada ya muda mchache tuweze kupata mapumziko ili nikupe nafasi ya kunywa maji.
Naam,
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, Sheikh Haruna Matambo tunaye na akiweza kutupa vitu mbalimbali katika historia yake, lakini tuweze kupata mapumziko, tutarejea baada ya muda mchache. Mpenzi mtazamaji, tumeweza kurejea tena baada ya mapumziko ambayo tuliweza kuyapata na kumpa nafasi shekhe wetu aweze kunywa maji kidogo. Sheikh Haruna, tumerejea tena kwako ukiwa tunazungumzia swala zima la mazazi ya Mtume, tukiwa sehemu na siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kuzaliwa.
sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kama nilivyosema kwamba siku kwa mujibu wa dalili zilivyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kwa nini unafunga siku ya Jumatatu, hili alilijibu moja kwa moja kwamba ndiyo siku aliyozaliwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Zaliwa.
Lakini watu wa hadithi kuhusiana na mwezi na mwaka, hili asema kwamba halikuja moja kwa moja kuelezea mwezi na mwaka aliyozaliwa, lakini watu wa historia wametubainishia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa bishabi Bani Hashim, amezaliwa katika mtaa wa Bani Hashim bimakka fi sabiha yaum alithnain, yani asubuhi katika mji wa Maka siku ya Jumatatu.
Naam. Zaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na tarehe, kuna kauli iliyokuwa mashuhuri kwamba amezaliwa tarehe 12 Rabiul Awwal, tarehe 12 mfungo sita. Watu wengine wamezoea kuita mfungo sita.
Mfungo sita.
Kule nyumbani Tanzania wamezoea kuita mfungo sita. Yani kuna mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano, mfungo sita na kuendelea mfungo 10.
Mfungo sita.
Wengine wanaita Rajabu hiyo hiyo, wengine mfungo 10. Ramadhani ni hiyo hiyo Ramadhani.
Naam.
Kwa nini wanaita mfungo sita? Yani maana yake ni mwezi wa sita tangu kumalizika kwa Ramadhani.
Allah.
Mfungo mosi maana yake ni mwezi wa kwanza tangu kumalizika.
Kumaliza kwa Ramadhani.
Mfungo pili ni mwezi wa hivyo. Kwa hivyo
Tutakuita ili uweze kuja kutufundisha Kiswahili zaidi.
naam. Kwa hivyo walioita hivyo mfungo sita walikuwa wanakusudia hivyo. Haina maana ni mwezi wa sita katika ile miezi ya Hijri.
Historia, yani katika kalenda ya Kiislamu.
La, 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 la. Ukiangalia huu mfungo sita ni mwezi wa pili. Kuna Muharram ndio mwezi, no, ni mwezi wa tatu. Kuna Muharram ambao ndio mwezi wa kwanza, kuna Safar ambao ndio mwezi wa pili, alafu kuna Rabiul Awwal ambao ndio huu mfungo sita unaitwa, ambao ni mwezi wa tatu katika mpangilio wa ile miezi 12 ya kalenda ya Kiislamu.
Wa pili wa kalenda ya Kiislamu.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli raji kwamba amezaliwa tarehe 9, tarehe 9 min shahr Rabiul Awwal, katika mwezi wa Rabiul Awwal ambao tunauita mfungo sita au baadhi ya watu wanauita hivyo, katika mwanzoni kabisa katika Amul Fil, katika mwaka ule wa tukio lile la ndovu, Amul Fil.
Mfungo sita.
Unajua hata baadhi ya wazee ukiwauliza hivi mwanao amezaliwa tarehe ngapi, huwa hawawezi kukwambia alizaliwa mwaka fulani, la, bali walikuwa wakikariri matukio kwamba mimi nilizaliwa katika mwaka wa njaa kali, mimi nilizaliwa katika mwaka wa mafuriko, hivyo. Kwa hivyo huu mwaka ni mwaka ambao kuna tukio lilitokea ukaitwa Amul Fil, ni sawa na tarehe 20 au 21 mwezi Aprili mwaka 571. Naam.
Unaweza ukanielezea kiufupi sana, kwa sababu kutokana na muda jinsi ulivyo, hili tokeo ambalo la kuitwa Amul Fili Mtume lilikuwaje kiufupi sana?
Naam. Naam.
Unaweza ukanizungumzishia swala hilo?
Naam. Huu mwaka umeitwa Amul Fil, yani mwaka wa ndovu, kwa sababu kulikuwa na tukio ambalo kiukweli historia yake na hata ukitaka kuifahamu basi rudi kwenye Qur'ani. Kuna sura kabisa imeitwa Suratu Al-Fil, inaelezea tukio hili namna lilivyotokea kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa.
Alfili alaihi wasallam,
Mfalme Abraha huyo alikuwa yuko Yaman, alipoona watu wanakwenda kufanya hija Maka kuzuru Kaaba, kwa hivyo kule alijenga kanisa kubwa Yaman. Kwa hivyo alitaka sasa kwenda kubomoa ile Kaaba ili watu waweze kwenda Yaman katika kanisa hilo. Kwa hivyo hapo sasa Abdul Muttalib babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia kwamba mfalme yule anakuja na jeshi lenye ndovu, Akaona mimi siwezi kupambana nao.
sallallahu alaihi wasallam,
Aliwaambia tu watu wake, jamaa zake, jamani, nendeni huko kwenye majabali huko, huyu bana anakuja hapa sasa, akija hatuwezi kupambana naye. Kwa hivyo kiufupi, ikawa hivyo. Kwa hivyo huyu mfalme alipojaribu kuingia na jeshi lake kwa ajili ya kuivunja Kaaba, basi Allah tabaraka wa taala akaweza kuleta jeshi la ndege, na wakaweza kuangamiza jeshi hili la tembo. Kwa hivyo wakaweza kuangamia na hakuweza kuiteketeza Kaaba kama alivyosema Allah tabaraka wa taala baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala sema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je, huoni namna Mola wako alivyolifanya jeshi la ndovu au jeshi la watu wa ndovu? Alam yaj'al kaidahum fi tadhlil, hakujalia vitimbi vyao kuharibika. Vitimbi gani? Ni vile vya kutaka kwenda kuivunja Kaaba.
Kama
Alam yaj'al kaidahum fi tadhlil wa arsala alaihim tayran ababil, Allah aliwapelekea jeshi la ndege.
fi tadhlil.
Tarmihim bihijarati min sijil, wale ndege walikuwa wamebeba udongo, vijiwe ambavyo walikuwa kilikuwa hakimkosi, kwa kikimdondosha mtu, kikimdondokea basi quishnet, yani maana walikuwa na shabaha kubwa sana.
Naam. Walikuwa na shabaha kubwa sana.
Na hapa ndipo wataalamu vile vile wamechukua hii formula hii kwa ajili ya kutengeneza ndege za kijeshi, ndege za kivita. Ndege hawa walikuwa wamebeba vijiwe kwenye miguu yao, kwenye mdomo yao, namna hiyo. Kwa hivyo wale watu waliangamizwa namna hiyo. Kwa hivyo hii ndio maana ikaitwa Amul Fil, yani mwaka wa tukio hili la ndovu.
Watembo.
Wallahu alam.
Naweza nikasema kumwambia mtazamaji wangu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana jeshi la kila aina. Ukijifanya jeuri, Mwenyezi Mungu anajua jinsi gani ya kukuadhibu. Tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuepukana na adhabu yake. Sheikh Haruna, tumeangalia historia ya Mtume Muhammad kuanzia nasabu, tukampata Ibrahimu, tukampata nani, mpaka tumefika sasa Mtume Muhammad tayari amezaliwa.
Naam. Naam.
Na kama tulivyoona amezaliwa mfungo 6, ambao kauli ukiwa wanasema mwezi 9, ambao ni siku ya kesho, ingine kutuambia mwezi 12, na hii ndio ambayo yaweza kuenea zaidi kwa sababu hata mimi naikumbuka zaidi, nimekula sana ubwabwa katika siku kama hii.
Naam.
Jambo gani ambalo wewe kama wewe, maana sitaki kuzungumzia kutokana na muda tuliokuwa nao, mtume utotoni alifanya nini, alikuwaje, lakini nataka uniambie tu jambo gani kama wewe ambalo ukilikumbuka mtume akiwa ni mdogo kabisa, ambalo linakufurahisha na unapenda umma wote au watu wote waweze kujipamba na swala hilo.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Hilo ni swali zuri na muhimu sana. Unajua, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume, yale maisha yake tu peke yake alijipamba na akhlaqi zilizokuwa nzuri, na miongoni mwa tabia zilizokuwa nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kabla hajapewa utume ni kwamba wale ile jamii yake yenyewe imemkubali mpaka wakamwita kwamba wakampa jina mkweli na mwaminifu, Swadiqu al-Amin, yani mkweli halafu ni mwaminifu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mkweli al-amin.
Kama utampa kitu chake, kitu chako bana, niwekee hii amana yangu, ndani kuna shilingi labda mathalan kule tunatumia shilingi East Africa, Sudani hapa tunatumia paundi au junei kama bana, au dola hizi kiasi kadhaa, basi utazikuta vile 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 vile, hazikuchenjiwa wala hazikubadilishwa. Swadiqu al-Amin, mwaminifu. Tofauti na hivi leo Sheikh Kanduru, unaweza ukampa mtu bwana, amana yangu hii nihifadhie, ndani humu kuna Kiasi cha dola labda 50, basi unaweza ukakuta dola 50 zile pengine zilikuwa 20 20 10, au sio?
Naam. Naam.
Pengine unaweza ukaja ukazikuta pengine 10 10 zote, huyu mtu ametumia alafu akarejesha. Lakini tofauti na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba alikuwa na sifa kubwa ambayo kiukweli umma ukikamatana na sifa hizi mbili kubwa, basi umma utatengemaa, umma utakuwa umetoka kwenye ufisadi, umma utakuwa umetengenezeka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uaminifu, ukweli na uaminifu, sifa hizi mbili kubwa ambayo mimi kiukweli napenda sana kuzikumbuka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yu mdogo kabla hajapewa utume.
Katika sifa hizi hizi Sheikh Haruna, kutokana na maisha yetu tuliokuwa nayo sasa hivi, tukiangalia maisha yetu sasa hivi, wanasema ukiwa mkweli sana utalala na njaa.
Na
Kwamba unaichukulia vipi kauli hii kwamba ukiwa mkweli sana utalala na njaa, kwamba unapoenda kumwelezea mtu jambo kiukweli, kiwazi, msaada wako unakuwa mdogo kwako. Huwezi kwa ukweli huu upo katika kila jambo au katika baadhi tu ya mambo fulani?
ukweli manake ukweli ni kinyume cha uongo.
Naam.
Sawa? Sasa wakati mwingine ni ile hali tu ya kuto kumtegemea Allah tabaraka wa taala, lakini mtu akiwa sadiq, ni mkweli katika mambo yake, basi kwa hakika atakuwa pamoja na Allah tabaraka wa taala, isipokuwa tu katika baadhi ya hali hutakiwi kusema ukweli.
Hali gani hizo?
Kwa mfano labda unataka kupatanisha watu ambao wamegombana, ukatumia maneno ambayo pengine we hujaambiwa, bana Kandurwe, bana yule bwana ndugu yako umegombana naye, anasema bana yeye anashindwa kukuanza, kumbe wala hajakutuma.
Naam.
Kwa hivyo hivyo kwa ajili ya kupatanisha watu, hii ni sahihi. Au pengine wakati wa harb, vita, vita ni hadaa wanasema, vita ni mbinu, vita ni mapambano. Kwa hivyo unaona kabisa kwamba maadui wako upande wa mashariki, labda wamekukamata jamaa upande wa pili, kwamba hebu tueleze jamaa zako wako wapi, askari wenzako wako wapi? Ukawambia wapo upande wa kusini, kumbe wako upande wa mashariki.
Wa mashariki.
Sasa sio unataka kusema ukweli hapo. Kwa hivyo hapo ukweli haufai hapo.
Haufai.
Ehe. Kwa hivyo lakini ala kulli hali ni kwamba watu wajipambe na tabia nzuri na ukweli na uaminifu. Hili jambo kubwa sana.
Sallallahu alayhi wasallam. Ni namkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ulimwengu sasa hivi shekhe, watu wanakithirisha kumswalia zaidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unalizungumziaje haswa hili swala la salatu ala nabii kwa Mtume
Naam. Kuhusiana na suala la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisiwe tu katika baadhi ya nyakati, kwa kuwa hili jambo Allah tabaraka wa taala ameshasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima.
sallallahu alayhi wasallam?
Kwa hivyo jambo hili la kumtakia rahma na aman Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo zuri, na hasa hasa siku kama ya Ijumaa ya leo ni sunna kukithirisha kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na katika aya hii iliposhuka, aya hii pale Allah aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ila akhir aya, kwamba masahaba radhiallahu ta'ala anhum walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tumeshafahamu namna gani tuna kupa salam, kaifa nusalli ilaika, yani tunakuswalia vipi sasa wewe, kaifa nusalli alaika, tunakuswalia vipi?
Sallallahu alayhi wasallam.
Akawaambia qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaifiyati ziko nyingi, namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sigha zile zimekuja tofauti tofauti.
Kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Kwa hivyo mtu sigha yoyote ile atakayoitumia ni sawa. Na wanachuoni wameikhtilafiana, je, ni wajibu kumtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni wajibu kwa Muislam? Kwa hivyo wanachuoni wameikhtilafiana hivyo, lakini ala kulli hal ni kwamba ni wajibu walau mara moja katika umri wako, mara moja uwe umemtakia rahma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam.
katika umri au kwa mwaka
Hatuzungumzii katika swala la swala, katika swala naam.
sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Haruna, nasema mpaka hapa niweze nikushukuru, na kulikuwa mengi katika swala ala nabi ilibidi tuweze kuzungumzia, lakini muda umeweza kututupa mkono. Kwa nikukaribishe katika vipindi vingine na kukuambia karibu sana na shukrani sana.
Shukran.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, kufikia hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru nikiwa na shekhe wangu Haruna Matambo. Tulikuwa tunazungumzia historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikose kujiunga nami siku ya kesho muda na wakati kama huu, lakini tukiwa na kipindi cha maswali na majibu nikiwa na Sheikh Ismail Muhammad Al-Auf. Nikutakie mwendelezo wa vipindi vyema vya New Africa Swahili, wa ila liqa.